Mungu akafika mahali akanifungua juu ya mizimu, nikafunguliwa. Nilipofunguliwa Mungu akanipandisha kiwango, na kutoka hapo ndio maana akaanza kunituma mikoani na nje ya nchi kufungua watu wenye laana. Ndio maana nilienda kufungua Meru iliyokuwa ina laana. Mungu akanipa historia jinsi ambayo ile mizimu iliinuka Meru mpaka ikaua wale wa missionari. Miaka mingi iliyoenda nilipata upinzani wa kidini mpaka kwenye mitandao, mpaka kwenye TV, wakasema huyu anadanganya watu. Lakini saa nilipokwenda kuelezea mambo hayo, wote walirudi upande wa Mungu, wakasema huyu mtu ametumwa na Bwana. Haleluya! Nilionekana kituko nisiyofaa, lakini nikamsubiri Mungu. Nilipigwa madongo ya kila namna, nikanyenyekea kila wakati, sikutaka kujibu. Nilimwambia Mungu, ni watu wako, ni watu wako, ni mali yako. Mpaka nikafaulu kamtihani kangu, na ninaendelea kufaulu. Leo Sumbe ni wa thamani machoni pako. Hebu sema amina kama unanielewa